Ishara 12 zinazoonyesha upo chini ya madhabahu ya ukoo. Karibu sana upokee mwanga wa kiroho, tafsiri za ndoto na maombi pamoja na Prophetic Galila. Madhabahu ya ukoo huonekana kupitia mizunguko na mifumo inayojirudia katika familia. Hizi ni ishara zenye maelezo mafupi. Moja, mizunguko ya umasikini kurudi kizazi hadi kizazi. Kila kizazi kinajitahidi lakini hakuna anayevuka kiwango fulani cha mafanikio. Mbili, ndoa kuvunjika mara kwa mara. Migogoro na talaka kuwa jambo la kawaida katika ukoo. Tatu, kuchelewa kuoa au kuolewa. Watu wengi katika familia wanapata changamoto sawa ya mahusiano. Nne, magonjwa yanayofanana. Aina moja ya ugonjwa kuwapata watu wengi wa ukoo bila sababu ya wazi. Tano, ndoto za kurudi kijijini au mababu. Mizizi ya nyuma inaonekana kukuvuta rohoni. Sita, ndoto za kafara au sherehe za ajabu. Huashiria historia ya agano au matendo ya zamani yanayodai kizazi. Saba, pesa kuingia lakini kutokaa. Mapato yapo lakini hakuna uthabiti wa kifedha. Nane, mafanikio kukwama karibu na mwisho. Kila unapokaribia kuvuka kiwango, jambo linaharibika. Tisa, mzigo wa ndani usioelezeka. Hisia ya kubeba jambo lisilo lako binafsi. 10. Maombi kuwa mazito. Upinzani unaongezeka unapojaribu kuimarisha maisha ya kiroho. 11. Kuota unalishwa au kubebeshwa kitu. Ishara ya kubeba mikataba au mizigo ya ukoo. 12. Hofu au presha inayofanana kwa wanafamilia. Tabia au uoga unaorudia rudia bila chanzo cha wazi. Ufahamu wa kiroho. Ishara hizi zinaonyesha mzunguko unaohitaji kuvunjwa kwa maombi, maamuzi mapya na msimamo wa kiroho. Tamko: navunja mizunguko ya ukoo isiyonifaa. Ninasimama katika baraka na mwelekeo mpya. Soma Wagalatia 3:13. Kristu alitukomboa kutoka katika laana. Maombi: Bwana Yesu, vunja kila mzunguko wa ukoo unaopinga mafanikio yangu. Naanza historia mpya ya baraka katika kizazi changu. Amen. Unahitaji tafsiri ya ndoto au maombi? WhatsApp namba kwenye bio. Jiunge pia na magrupu yetu ya tafsiri za ndoto na maombi kupata mafunzo haya kwa undani zaidi.